First Samuel chapter 30 verse 19. And nothing of theirs. Hebu soma nami pamoja, one to go. Sema nothing of mine. Nothing of mine will be missing after this service. Unarudishiwa hofu ya Mungu, unarudishiwa neema, unarudishiwa kibali, unarudishiwa upako, unarudishiwa dignity, unarudishiwa integrity. Si wasikii. Nasema unarudishiwa afya, unarudishiwa relationships, hata pesa iliyopotea inarudi, vitu vilivyopotea vinarudi, relationships zilizopotea zinarudi, and nothing of theirs. Daudi alikuwa ameenda kwa vita na wakuu wa Wafilisti, maana ilikuwa ni msimu wa Daudi anapimwa na anajaribiwa moyo wake. Sauli ambaye ndiye baba yake wa kiroho, tumuite hivyo wakati huo, anamuwinda amuue, na Daudi akakimbia akaenda akajiunganisha na maadui za Israeli. Be very careful the decisions you make when you are under fire, when things are not going well. Ni traps zingine shetani ana orchestrate tu hali ndio you go far into messes. Na Daudi akaenda akajiunganisha na Wafilisti. Kumbuka Daudi ameinuliwa, amepakwa mafuta auwe Wafilisti. Aliua general wao Goliathi. Lakini sasa leo hii amekimbizwa mpaka ameenda amekaa kwa nchi ya Wafilisti. Alafu Wafilisti wameinuka wanaenda vita wapigane na Sauli. Na Daudi naye na watu wake akasema pia sisi tutajiunga, twendeni. Lakini walipofika huko mbele, wafalme wengine wa Filisti wakasema hapana, huyu jamaa atatugeuka. Huyu si ni Daudi ule aliua Goliathi? Huyu ni Daudi mtumishi wa Sauli. Ati sasa amekuja na sisi hapa. Tukifika huko kwa vita, akitaka apate favor na master wake, unadhani atafanya nini? Ni vichwa zetu atapeleka huko. Atatugeuka, atatuua for him to win favor back with his master. Mfukuzeni asiende kwa vita na sisi. So ni Mungu aliingilia kati ili tu Daudi asiende kupigana na baba yake, ili asije akacorrupt crown yake, asije akawa ameingia kwa era. Maana if you are a man of great destiny, God will never allow you to fight your father. Ukiona mtu ako na confidence na boldness ya kupigana na babake, huyo hana future. Mungu hata alishaosha mikono yake, huyo ni wa kupotea. Lakini ikiwa uko kweli Mungu ana makusudi na maisha yako, hata kuruhusu upigane na baba yako. Haleluya. So Daudi akarudi 3 days later na watu wake, akaja Ziklag, ule mji alikuwa amepewa. Akafika akapata Ziklag imechomwa. Wake zake wawili wameenda, watoto wake wameenda, mali yao yote imeenda 3 days ago. Watu wakalia wakaisha nguvu, alafu akahojiana wakasema, huyu Daudi ndo ametuingiza kwa hii mess, tumuchapeni. Wakageukia master wao wamchape. Daudi akajitia nguvu katika Bwana, akaomba, na maombi yake ni haya: E Bwana, should I pursue? Huyo ni mtu ako na nini? Imani. Ako na imani. Although wamechukuliwa 3 days ago, anaona kuna possibility ndani yake to pursue. Haombi maombi ya kijinga, oh, sasa sijui nifanyeje, akiangaie Mungu sijui nifanye nini. Anaona option ako nayo ya kupursue. Mpendwa, pursue. Si useme amen. Nilikwambia Mungu yuko tayari, Mungu ana uwezo na Mungu anataka akurudishie. Wewe ndio ume give up haraka. Enuka kwa hiyo mavumbi umeingia na hiyo matope. Toka hapo, jikung'ute, jiosheoshe na uendelee kufuata kile Mungu alikuitia ufanye. Yes. Pursue. Anauliza God, should I pursue? Swali lingine, Will I overtake them? Swali lingine, will I recover? Mambo matatu. Bwana akamwambia, pursue, for you will surely overtake them and surely you will recover all, not some. Hakuna bargain. Wapendwa, hatuna bargain. Hakuna kitu tunaachia shetani. Hakuna kitu tunaachia shetani. Kila kitu tunaichukua yote. Mpendwa, maisha yako yanaweza badilika kwa hali kubwa hujawahi fikiria. Nataka uanze kuona possibility ya wewe kupata kile Mungu alikwambia ni yako. Ione ile maono yako ya zamani, anza kuona. Anza kuona. Zile biashara ilikuwa ndani yako unaona unaweza fanya, fuatilia. Usione imepotea ati it is over. It is not over. Kama wewe unaona unaweza pata, Mungu anakubaliana na wewe. Lakini ukiona hauwezi pata, hivyo ndo itakuwa na umetoka kwa imani. Mungu hatembei na watu hawana imani. Mimi ninaamini ninajaza stadiums. Vile Mungu alikuwa ananionyesha nikiwa form 2, kayamando bakaya. Ay, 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 ay. Mimi nikikwambia vitu naona utashangaa. Lakini uzuri ni mimi ninaona, si wewe. Na ni mimi ninaona. Mimi ninaona nikiombea mbirikimo na wanamea. Na nashukuru kuna kamera hapa leo zina record. Ndio ile siku itafanyika wakiniita niko na mauchawi na ushetani, wewe ukumbuke nilisema ninaona. Mimi ninaona naombea albino na anageuka rangi instantly. Kwa nini? Imani yangu inaniambia all things are possible and nothing is impossible to he that believes. Mimi ninaamini. That is my faith. Sijui imani yako ni gani. Sijui imani yako ni gani. Mimi naona wanaleta wafu wenye wamechukua nani kwa kotini. Oda kwa kotini, wakafukue maiti walete kwa mkutano yangu, ninafufuka kapaya. Ha! Kama mifupa ilikuwa inaunganika mfupa na mfupa na mfupa. Mtu ule ameoza tu ni mifupa iko pamoja. Hiyo ni kazi rahisi. Hiyo ni kazi rahisi. Mimi ninaona. Mimi ninaona. Ninaona miguu ikimea inarefuka. Ninaona mikono ya watu ina haya, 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 haya. Mimi naongea kile ninaona. Wewe unaona nini? Wewe unaona nini? Wewe unaona nini? Ninaona watu wakiokoka in hundreds of thousands. Ninaona hiyo kitu. Hakuna uwanja Kenya inaweza ikabeba wale watu wenye watakuwa wanakuja kunisikiza. Mimi ninaona. Haleluya. Pursue. Ukiona unaweza pata, Mungu anakubaliana na wewe.